Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Mama, karibu sana, eh? Jitambulishe majina yako.
Mimi naitwa Mboni, mamake mdogo Razaki.
Sawa. Mama, ameupokeaje ushindi wa Razak kama familia?
Amefurahi sana huko alipo, amefurahi sana. Kwanza hakutegemea kama mtoto wake anaweza akashinda, kuanzia mwanzo mpaka mwisho huu. Tumekuja kama familia, tumekaa pale na mdogo wangu hawezi kusimama kwa sababu amevunjika mguu, kuja kumshangilia. Mimi nimeweza kusimama kuja kumshangilia Razaki, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kusimama, maskini ya Mungu ameweza kuwa mshindi, ila tulitegemea atakuwa mshindi.
Kwa nini mlitegemea?
Ah, anaimba sana. Anaimba sana.
Sawa, safari yake ya kimuziki kidogo labda unaweza kuwa unaifahamu ukashare na sisi.
Ah, anaimba, Razaki anaimba sana.
Sawa, na Razaki ni mtoto wa aina gani kwenye malezi yake?
Mtoto mzuri, mtoto mwenye tabia nzuri, ana roho nzuri. Razaki, si umemuona hata face yake. Razaki kwanza sio muongo, ni mtu ambaye yuko muwazi sana na upendo kwa kila mtu.
Nataka kujua hapo hapo, safari ya mashindano imekuwa ndefu sana na leo ndo imekuwa point ya mwisho. Nataka kushare experience na sisi.
Hata mimi safari ya mashindano sikuwepo.
Pale kwenye alipokuwa anatajwa mshindi wa BSS kwa mwaka huu, wewe ulijisikiaje wewe kama mama?
Sasa nimekaa pale mimi kwanza mwanzo ameanza kuimba nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu yeye alikuwa ndo ameanza kuimba nyimbo ya kwanza kabisa. Tulifurahi sana kama familia. Mpaka nyimbo ya mwisho kama familia tumefurahi sana.
Okay. Sawa. Unamshauri nini sasa mwanao?
Awe mtoto mwema. Yaani aendeleze roho yake nzuri ile ile tu. Kwa sababu mama yake ndo anajua, mimi siwezi kujua kipaji chake. Mama yake ndo anajua kipaji chake tangia mtoto, mimi sijakuwa naye.
Okay, sawa. Asante mama.
Haya, asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.